Chakula hichi mnacholima ni mali ya Watanzania, lakini serikali yenu inatoa ruzuku kwenye mbolea, inalipa mabwana ugani, inalipa mambo kadhaa. Tunaweka mifumo ya umwagiliaji maji ili muweze kulima. Hii yote ni gharama, na gharama hii tunatarajia itarudi tutakapouza hiki chakula nje ya nchi. Wenzetu Zambia sasa hivi tani 600,000 wanachukua kutoka Tanzania, na hizi zote zitatoka hapa Rukwa, Katavi na mkoa mwingine. Kwa hiyo tunapouza nje tunatarajia zile pesa, gharama za serikali zirudi, na mkulima anakuwa ameshachukua zake, amelipwa na serikali. Sasa ndugu zangu, mnaporuhusu kutorosha chakula, mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu. Tunapokuwa hatupati kitu, tutashindwa kuwapa mbolea ya ruzuku, tutashindwa kuhudumia mabwana ugani, tutashindwa kutoa huduma nyingine, kuendelea kujenga miundombinu ya umwagiliaji, tutashindwa kwa sababu nyinyi mnaruhusu chakula kinunuliwe na walanguzi na wakitoroshe bila serikali kufaidika. Niwaombe sana mkuu wa mkoa afuatilie hilo, lakini wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki. Anayetoa chakula nje awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Wote wafanya biashara wanaotoa chakula nje lazima wawe na kibali. Wanapokuwa na kibali, tutahakikisha mfanya biashara huyo amenunua chakula NFRA na sio kwa wakulima moja kwa moja. Lakini jengine, bei wanayokupeni ni ndogo kuliko bei mnayopewa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hifadhini mali yetu. Hiyo ni mali yetu, serikali inagharamika. Tukiuza nje kwa mfumo maalum, kwa mfumo rasmi, serikali inarudisha fedha yake.